Katika maisha yako siku zote kuna mambo mawili ambayo unatakiwa kuyazingatia. Jambo la kwanza, unatakiwa kutunza siri ya mambo unayoyafanya. Watu wengi sana wamejikuta wakiingia kwenye changamoto za maisha kwa sababu ya wao kusema siri za maisha yao. Kuna habari moja iko kwenye Biblia, natamani nisome habari hiyo ili ipate kukufungua macho zaidi. Tukisoma kile kitabu cha Mathayo ule mlango wa 9 ule mstari wa 27 mpaka ule mstari wa 30, maneno ya Mungu yanasema hivi kwenye Mathayo 9:27 mpaka ule mstari wa 30, anasema Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, "Uturehemu mwana wa Daudi." Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu akawaambia, "Mnaamini kwamba naweza kufanya hili?" Wakamwambia, "Naam Bwana." Ndipo akawagusa macho akasema, "Kwa kadri ya imani yenu mpate." Mstari wa 30, macho yao yakafumbuka, naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, "Angalieni mtu yeyote asijue." Naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, "Angalieni mtu yeyote asijue." Manake Yesu alifanya ishara, Yesu alifanya muujiza wa kuponya wale vipofu, lakini hakutaka watu wajue. Sasa wewe kitu kidogo tu kwenye maisha yako unatamani mtaa mzima ujue kwamba kama ni nyumba unatamani ujue umejenga nyumba, unatamani ujue umenunua gari. Huko ndiko upinzani unakoanza wa maisha, na watu wengi sana wamejikuta kwenye upinzani kwa sababu ya kusema sema mambo yao. Ukitaka kufanikiwa, tunza kinywa chako, weka mlinzi kwenye kinywa chako, utafanikiwa.